Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nachangia mchana nilihoji juu ya mamba wetu mrefu mwenye zaidi ya sentimita 493.8 ambaye ni mamba wa kwanza kwa urefu duniani, na nikaeleza bayana kwamba aliwindwa na huyo mwindaji Joshi katika Lake Rukwa katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara, na nikasema kabisa kwamba huyu mamba huyu, na mimi bado naamini kwamba taasisi yetu ya TAWA, taasisi ya TAWIRI, na kwa sababu hawa mamba wako kwenye grupu lile la wale wanyama wanaoangaliwa kwa jicho la pekee, kwa maana wako CITES. Kwa hiyo ina maana kwamba TAWIRI muda wote wanafanya utafiti juu yao. Kwa hiyo ina maana kwamba taasisi zetu za serikali zote zilijua kwamba Tanzania ina mamba mrefu kuliko mamba wote duniani. Sasa ndio kukawa na changamoto hiyo kwamba kwa nini kama tuna mamba mrefu kuliko mamba wote duniani, ambacho ni kivutio kikubwa cha utalii katika nchi yetu, kwa nini aende kuwindwa katika uwindaji wa kawaida badala ya kutengenezwa kiwe kivutio cha utalii hapa nchini kwetu, ili tuweze kupata fedha za kigeni, tuweze kupata fedha.
Mheshimiwa Mpina, nisaidie jambo moja. Kwenye kile kibali cha huyu mgeni ama mtalii wa uwindaji kuwinda huyo mamba mrefu, kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mamba mrefu ama kilikuwa ni cha kuwinda mamba alafu akajikuta amempata huyo mamba mrefu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kibali kile ni cha kuwinda tu mamba, ndiyo mgogoro ulipoanzia.
Ni cha kuwinda tu mamba. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kukubaliana na Mheshimiwa Mpina kwamba mwezi Disemba mwaka 2023 sisi tulitoa video fupi, tuliona video fupi ambayo ilisambazwa na mwindaji. Na baada ya kuiona video hiyo tuliweza pia kutoa tamko. Baada ya kuona kumekuwa na taharuki kwa wananchi wetu, tulitoa tamko tarehe 2 Januari mwaka 2024 kuhusiana na uwindaji huo, na endapo uwindaji huo ulizingatia sheria husika. Na nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba uwindaji wa mamba huyo ambaye anadai ni mkubwa zaidi duniani ulizingatia sheria zilizopo, lakini ulizingatia matakwa na vigezo vyote vya mkataba wetu wa kimataifa wa wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka wa CITES. Lakini nipende tu pia kutoa taarifa kwamba mara nyingi tabia au sifa za wawindaji wengi mara nyingi hupenda kujisifia mara wanapomaliza uwindaji wao, kuonyesha kwamba wamevunja rekodi zao wenyewe. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa na takwimu za Safari Club International, mamba mkubwa ambaye amewahi kuweza kuwindwa duniani alikuwa na urefu sio huo anaotaja Mheshimiwa Mpina, alikuwa na urefu wa futi 18.7 ukimlinganisha na mamba huyu ambaye Mheshimiwa Mpina anamtaja aliyekuwa na urefu wa futi 16.2. Hivyo ni wazi kwamba wapo mamba wakubwa zaidi waliovuna zaidi ya huyo ambaye anamtaja Mheshimiwa Mpina. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Mpina na wengine, kama serikali tutaendelea kutangaza utalii wa uwindaji katika nchi yetu, lakini vile vile kwa kutambua kwamba tunazo nyara nzuri, tutaendelea kufanya uwekezaji katika maeneo yetu mapori ya akiba na maeneo ya uwindaji. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mpina, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge waniunge mkono ili tuijadili hii hoja mahususi. Kwanza, Mheshimiwa Waziri hapa anazungumzia yule mamba aliyowindwa mwenye sentimita 561 kule Ethiopia, ni mwaka 2005. Kwa hiyo alipowindwa huyo wa kwetu ndio akafikiwa kuwa namba 1 duniani. Lakini la pili, huyu mwindaji Joshi huyu aliwahi kukamatwa kule Marekani kwa uwindaji haramu, kwa hiyo hana usafi wowote ule. Na la tatu, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, ngoja ngoja. Sasa hapo unataka kupeleka mjadala kwingine kabisa. Ukituweka hapa kwenye kujadili usafi wa mtu tena itakuwa mtihani. Mheshimiwa, nakupa sekunde 30, malizia hoja yako.
waheshimiwa wabunge, kutokana na swala hili lilivyokaa, ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo sio ya kawaida, Yawezekana kabisa baadhi ya watendaji wetu wa serikali walikula njama na hao wawindaji haramu, na hao wawindaji walikula njama na hao wawindaji na kusababisha hiki chanzo hiki ambayo kingekuwa kivutio kikubwa cha utalii hapa nchini kwetu kikawindwa kiholela na kuchukuliwa na kwenda kwa
Mheshimiwa Mpina, wewe si unatoka kwenye maeneo ya uwindaji? Yule mwindaji angeweza kujua kwamba huyu ni mrefu kabla hajamuwinda. Alikuwa na uwezo huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nasema hapa kwamba huyu mwindaji amepelekwa mahususi na wataalamu wetu mpaka kwenda kumuwinda yule mamba. Na ndio maana nikasema kwamba nipo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bunge, naomba ikiwezekana bunge lote zima mniunge mkono tujadili hii hoja mahususi.
Haya, toa hoja yako Mheshimiwa Mpina. Toa hoja yako. Haya, umeungwa mkono na watu wa hawajafika 10.
Tumezidi, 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 tumezidi Mheshimiwa.
Hamjafika 10.
Tumezidi.
Mmeanza kuongezeka baada. Mmeanza kuongezeka baada.
Tumezidi.
Kwa sababu nilipogeuka huku mlikuwa mmesimama watatu. Ndio, mlisimama hapa watatu, yule wanne, alafu 5, 6, 7. Ndio utaratibu. Sasa kama mlikuwa mnasikilizia, mimi nawasaidiaje kwa mfano? Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.